Hallelujah. Praise Jesus.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema.
I am happy to be here.
Nimefurahia kuwa hapa.
I am also happy to hear the testimonies
Pia nimesikia ushuhuda huo
about our youth group in 2014.
kuhusiana na kikundi chetu cha vijana kule Silanga.
And when I hear these testimonies, it is a great victory because four pastors
Na ninaposikia ushuhuda huu ni ushindi mkuu. Maana wachungaji wanne
pastoring different churches
wakiwa wanaongoza makanisa tofauti walijiweka
committed themselves because of the word of God.
kwa sababu ya neno la Mungu.
That is a good testimony.
Hii ni ushuhuda mzuri.
So I want to read the word of God, Exodus 17.
Kwa hivyo nataka kusoma neno la Mungu katika Kutoka 17.
Many a times as I was watching the Champions League Olympics,
Mara nyingi nilipokuwa natazama zile mbio za Olimpiki,
when they were preparing for these Olympic Games,
walipokuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki,
many a times the athletes always prepare themselves.
mara nyingi wale wanariadha walijiandaa.
And during the time of Exodus,
Na katika wakati wa Kutoka
they went to the state, Ikulu, for the president to release them
walienda pale, walienda katika ikulu ili ule mfalme awaachilie,
to go for this competition in Olympics.
ili waende katika hizi mashindano za Olimpiki.
And the president gives them a flag
Naye rais angewapa bendera
to represent a nation to the Olympic Games.
ili kuwakilisha taifa katika michezo ya Olimpiki.
The president knew very well these people have prepared themselves, and he is assuring them they will come with great victory.
Marais walijua vizuri kwamba watu hao wamejiandaa, naye anawapa hakikisho kwamba watarudi na ushindi mkuu, na wala hawaambii
But he never tells them how great is the opponents.
jinsi yale mashindano yatakuwa na upinzani mkali.
So I want to share the word of God that I have entitled God Our Banner.
Na ninataka kushiriki neno la Mungu ambalo nimeliwekea kichwa Mungu bendera yetu,
Exodus chapter 17,
Kutoka 17
verse 8 to 15.
mstari wa 8 hadi 15.
Now Amalekite came and fought with the Israel in Rephidim, and Moses said to Joshua, choose for us some men to go out and fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on the top of the hill with a rod of the Lord in my hand. So Joshua did as Moses said to him and fought with Amalekites. And Moses, Aaron, and Hur went up the mountain, and so it was when Moses held up his hands that the Israel prevailed. And when he let down his hands, Amalekites prevailed. But Moses' hands became heavy, so they took a stone and put it under his arm and sat on it. And Aaron and Hur supported his hands, one on the other side, another on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. So Joshua defeated the Amalekites and his people with the edge of the word. Then the Lord said to Moses, write this for a memorial in the book of recounts it in the hearing of Joshua, that I will utterly blot out the remembrance of the Amalekites from under heaven. And Moses built an altar and called its name the Lord my Banner. Let us pray.
Na tuombe.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. We worship your name because of your power. You are so holy this particular morning as we sit down and hear your word. We need your Holy Spirit. We need your power to touch each and everyone. In the name of Jesus Christ, I do believe and pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
God our banner.
Mungu bendera yetu.
When you see the president giving out the banner
Unapoona rais akipeana ile bendera kwa wale wanariadha,
to the athlete, because our people who have committed themselves, they have prepared themselves, they have trained
maana wao ni watu wamejiweka, wamejiandaa, Wamejinyima
and they are ready to go out.
na sasa wako tayari kuenda.
Let me first of all
Hacha mara kwanza
start with the battleground.
nianze na ile uwanja wa vita.
When the people of Israel, when they were released from Egypt, they come into various stations,
Wana wa Israeli walipoachiliwa kutoka Misri, walikuja katika maeneo tofauti,
and God ministered to them.
naye Mungu aliwaongelesha.
So from our text, the Bible says they are at Rephidim.
Kwa hivyo kutoka katika fungu letu Biblia inasema walifika pale Refidimu.
Rephidim is a place there was no water.
Refidimu ni mahali ambapo hakukuwa na maji, na wana wa Israeli walianza kumlalamikia Musa, mbona ukatuleta hapa ili tufe hapa katika uwanja?
And the people of Israel started complaining to Moses, why have you brought us here to die in this wilderness? And the Bible says, God provided for them.
Na Biblia inasema Mungu aliwapa,
It was just a battleground.
ilikuwa ni uwanja wa vita.
God was trying to test their heart.
Mungu alijaribu kujaribu mioyo yao.
Water is life.
Maji ni uhai.
And here in Rephidim, the Bible says there was no water.
Na hapa pale Refidimu, Biblia inasema hakukuwa na maji.
It comes a time in your life you don't have water, you don't have peace, you don't have the love of God.
Kulifika wakati katika maisha yako hauna maji, hauna amani, hauna upendo wa Mungu.
But the Bible says when the people of Israel, they came to Moses and said to Moses, we want water.
Lakini Biblia inasema wana wa Israeli walimpa Musa, wakamwambia Musa, tunahitaji maji.
And Moses knew very well God has a good plan.
Naye Musa alijua fika Mungu ana mpango mzuri.
God is preparing a way for them.
Mungu anaandaa njia kwa ajili yao.
God has a destiny for them.
Mungu ana mwisho kwao.
But he brings this situation in the life of people so that they can understand they are in the battlefield.
Lakini katika hali hii, katika maisha yao, ili waweze kuelewa kwamba wako katika uwanja wa vita,
Things will not flow the way they thought.
vitu havikwenda jinsi walidhani, wamekosa maji,
They are lacking water, even though God has a plan for them.
hata kama Mungu ana mpango kwa ajili yao.
And the word of God says, the Amalekite also attack.
Na neno la Mungu linasema wale Waamaleki waliwavamia.
You see things happening at the same time.
Unaona vitu vinatendeka wakati mmoja, watu hawana maji,
People don't have water. And we see the enemy is coming, attacking the same, same people, the people of God.
na tunamwona adui anakaribia akiweza kuvamia watu wale wale, watu wa Mungu.
And you need to understand when this happens, it was creating a situation for God himself
Na wapasa kuelewa mbona hiki kinatendeka. Ilikuwa inaleta hali ili Mungu mwenyewe
to show a miracle
aonyeshe muujiza kwa wana wa Israeli.
to the people of Israel. In the book of Exodus chapter 14, the Bible says, when they leave Egypt, they went, but Pharaoh was not happy.
Katika kitabu cha Kutoka 14, Biblia inasema walipotoka Misri walienda, lakini Farao hakufurahia.
He chose his army and followed the people of Israel.
Aliamuru jeshi lake kufuata wana wa Israeli.
And the Bible says, verse 13 of Genesis 14,
Na Biblia inasema mstari wa 13 wa Kutoka 13, naye Mungu akamwambia watu, msiogope, tulieni tu
and Moses said to the people, don't be afraid, stand still and see the salvation of our Lord.
mkauone wokovu wa Bwana.
It is your time to stand still when you don't have water, when you're being attacked by the enemy.
Ni wakati wako kutulia unapokosa maji, unapovamiwa na adui.
The Bible says, Moses said to the people,
Biblia inasema, Mungu anasema na watu, simameni tu na mtauona wokovu wa Bwana.
stand still and you shall see the salvation of God. And in our text, the Bible says, when the enemy attacked, it was not the battlefield for the people.
Na katika fungu letu Biblia inasema kwamba acha adui avamie. Ilikuwa ni wakati wa vita, walikuwa wapigane kimwili pamoja na mishale.
They were to fight physically. But Moses and Aaron,
Musa na Haruni walikuwa mlimani wakimwita Mungu.
they were on the mountain with the rod of God. Secondly, let's look at the enemy.
Jambo la pili, tumwangalie adui.
Who is your enemy?
Adui yako ni nani?
The Amalekites were a tribe. The Amalekites.
Wale Waamaleki
They were a tribe that were against the Israelites.
walikuwa wamevamia Israeli.
They knew the plan of God upon these people.
Walijua mpango wa Mungu kuhusiana na watu.
They understand they are going to the promised land.
Walielewa wanaenda katika nchi ya ahadi.
They understand God has a good plan for them.
Walijua Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yao.
That is why they always attack the people of Israel.
Hao Waamaleki waliweza kuvamia wana wa Israeli.
So they attacked the people at the place of at the place of no water, at the place of no peace, a place there is no finances, the place there is diseases, and God says, stand still,
Kwa hivyo wakawavamia mahali pa Refidimu, mahali hakuna maji, mahali hakuna amani, mahali hakuna fedha, mahali kuna magonjwa. Naye Mungu anasema simameni imara,
put on the armors
mchukueni silaha
of our Lord and fight for the enemy.
za Mungu mkapigane dhidi ya adui.
It is not time to wear our out.
Si wakati wa kuchoka,
It is your time to stand against your enemy.
ni wakati wa kusimama kinyume na adui.
As we celebrate 5 years, we have been in Rongai.
Hata tunaposherehekea miaka 5 tumekuwa hapa Rongai, ni fursa yako
It is your opportunity to take a stand in your life and say, I am here.
usimame kidete na useme niko hapa,
Even though being attacked by the Amalekite, even though I don't have finances, even though I pass through challenges, I will wear the armors of God.
hata kama navamiwa na Waamaleki, hata kama sina fedha, hata kama napitia changamoto, nitavalia silaha za Mungu.
Ephesians 6:10.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10, Biblia inasema
The Bible says, wear all the armors of the Lord for you to stand against the will of the devil.
zivaeni silaha zote za Mungu ili msimame kinyume na hila za shetani.
For you to stand, you need to wear the armors of God.
Ili msimame, mnahitaji kuvalia silaha za Mungu.
The Bible says, it's not time to cry out.
Biblia inasema sasa si wakati wa kulia, si wakati wa kunung'unika.
It's not time to complain. The enemy is always attacking.
Adui anavamia, adui anavamia fedha, anavamia huduma wako,
The enemy is attacking your finances. He's attacking your ministry. He's attacking your family. It is not time to run to your home country.
Sasa si wakati wa kukimbia ushago, ni wakati wa kusimama imara.
It's time to stand firm. I remember many years ago when the Satan attacked my life,
Nakumbuka miaka mingi iliyopita shetani alipovamia maisha yangu,
I stand firm.
nikasimama imara.
I never think out about what people will say,
Sikufikiria ni nini shetani watu watasema katika maisha yangu, lakini nikasimama imara na neno la Mungu.
but I stand firm to the word of God. All the time I'm in the church,
Wakati wote niko kanisani,
because I understand I am not fighting alone.
maana nilielewa kwamba sipigani peke yangu, maana Biblia inasema
Because the Bible says, Moses said to the people,
Musa anawaambia watu,
so Joshua,
na kwa hivyo Yoshua,
Moses told Joshua, choose for us some men to go out to fight the enemy.
Musa akamwambia Yoshua, chagua watu waende wapigane na adui.
Tomorrow I will stand on the top of the mountain
Kesho nitapanda mlimani
with the rod of God in my hand.
nikiwa na ile fimbo ya Mungu.
So Moses, being the leader of the people of Israel, he understands there is attack in the family.
Naye Musa akiwa kiongozi wa wana wa Israeli,
He understands there is attack in finances.
alielewa kuna uvamizi katika jamii, alielewa kuna uvamizi katika fedha.
So he calls Joshua and tells him, choose for us men who will stand in the camp to fight against the people of Israel, to stand in the camp of the people of Israel, to fight physically while Moses was on the mountain.
Kwa hivyo anachagua Yoshua, chagueni watu watakaosimama kulinda, kupigana kinyume na wana wa Israeli, kupigana na wana wa Israeli, kuweza kupigana na kimwili. Musa anapokuwa pale mlimani,
Moses knew
Musa alijua
we need to fight physically.
tunahitaji kupigana kimwili,
We also need to fight spiritually.
pia tunahitaji kupigana kiroho.
So Moses decided, as Joshua goes to the battlefield, as Moses on the mountain,
Kwa hivyo Musa akaamua, wakati Joshua anaenda katika uwanja wa vita, naye Musa akiwa mlimani,
not just watching, not just seeing how Joshua is fighting.
sio kutazama tu, sio aone tu jinsi Joshua anapigana.
The Bible says he was praying.
Biblia inasema alikuwa anaomba,
Because the kingdom of God,
kwa sababu
the kingdom of God, kingdom, suffers the violence,
ufalme wa Mungu unapitia mateso
and those who takes it will take it by force.
na wanaoichukua ni wale wenye nguvu.
Daniel chapter 11 verse 32.
Danieli mlango wa 11 mstari wa 33.
Those who know their God, they shall do exploits.
Wanaojua Mungu wao washafanya maangamizi.
Even though they pass through their challenge, you shall do exploits.
Hata kama wanapitia changamoto watafanya maangamizi.
Shadrach and Meshach, they are in Babylon, but they knew their God.
Shadraki na Meshaki wako pale Babiloni na wamemjua Mungu wao.
They understand how big their God was.
Walijua Mungu wao ni mkuu kiasi gani.
I want to assure you, my brother, my sister, you are going to do exploits if you know your God.
Nataka nikuhakikishie dada yangu, utaweza kufanya maangamizi ukimjua Mungu wako.
Shadrach knew their God.
Shadraka alimjua Mungu wake.
When they were in the foreign lands.
Walipokuwa katika nchi ya kigeni,
And you need to understand one thing.
na wapaswa kuelewa kitu kimoja, walikuwa kinyume na sheria ya nchi ile, na tena walichukuliwa mateka
They were against of the law of the land. And they were taken because of many people.
kwa sababu ya watu wengi.
So we need to understand they were faced with a challenge.
Kwa hivyo tunapaswa kuelewa kwamba walikumbana na changamoto.
Romans 8 verse 37.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 37.
When you stand before your enemy, you need to understand you are more than a conqueror.
Unaposimama kinyume na adui yako, unapaswa kuelewa wewe ni zaidi ya mshindi.
Because the Bible says, those who believe in God, even though the enemy will come in seven ways, one way, he will disappear in seven ways.
Maana Biblia inasema wanaomwamini Mungu, hata kama adui atawavamia kwa njia saba, katika njia moja watatoweka kwa njia saba.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
As our pastor teaches in the morning, we need to stand with the word of God.
Wakati mchungaji alifundisha asubuhi, tunahitaji kusimama na neno la Mungu.
The Bible says, Satan will always arise, but the Bible still says he will disappear in seven ways, because we are more than a conqueror.
Na Biblia inasema shetani atasimama, na Biblia inasema atatoweka kwa njia saba tofauti. Maana sisi ni zaidi ya washindi.
We will not linger around. We will not complain.
Hatutazurura, hatutanungunika.
Even though we don't have finances, we shall stand firm in our faith, because the word says, the just shall live by faith, even if the enemy attacks, even though we are being tempted, even though we fail in our ministry, even if we face challenges, we shall stand.
Hata kama tuna fedha, tutasimama imara katika imani yetu. Maana neno linasema wenye haki wataishi kwa imani. Hata kama adui atavamia, hata kama tunajaribiwa, hata kama hatuwezi katika huduma, hata kama tunapitia changamoto, tutasimama.
The Bible says, so Joshua did as Moses said to him.
Biblia inasimama. Kwa hivyo Yoshua akafanya kama vile Musa alivyomwamuru.
We need to understand we are under the word of God.
Tunapaswa kuelewa kwamba tuko chini ya neno la Mungu.
We are facing our enemies.
Tunakumbana na adui yetu.
What is your enemy?
Adui yako ni nani?
Your first enemy is yourself.
Adui wako wa kwanza ni wewe mwenyewe.
How do you look at yourself?
Jinsi unavyojitazama, wewe ni ule aliyeanguka.
Are you a failure? But you need to understand our first enemy is yourself.
Lakini wapaswa kuelewa ya kwamba adui wa kwanza ni wewe binafsi.
Ukijiona wewe umeshindwa, utakuwa mshindwa. So you need to understand the word of God.
Kwa hivyo wapaswa kuelewa neno la Mungu.
When Caleb and Joshua, Caleb went to spy the land,
Wakati Kalebu na Yoshua walienda kuzuru ile nchi,
kupeleleza ile nchi.
walienda kupeleleza ile nchi.
When they reached that land, they find an enemy there.
Walipofika kule walipata adui kule.
They were big giants.
Kulikuwa na majitu makubwa, walikuwa mrefu.
They were so tall. Others says, we were just like grasshoppers.
Wengine wanasema eti tulikuwa kama nzige.
They thought them of themselves failure because of the situation, because of the bigness of the enemy.
Walijiona wameshindwa kwa sababu ya ile hali, kwa sababu ya ule ukuu wa ule adui.
So we need to understand, my brother, my sister, when you are in the church, the enemy may look big, but you need to understand our God is so big.
Kwa hivyo tunapaswa kuelewa, ndugu na dada, unapokuwa kanisani, adui anaweza onekana mkubwa, lakini unapaswa kuelewa kwamba Mungu wetu ni mkuu.
You need to tell your situation, my God is bigger than this situation.
Unahitaji kuambia hali yako, Mungu wangu ni mkuu kuliko hii hali.
David stands before Goliath.
Daudi alisimama mbele ya Goliath.
David, a small boy,
Daudi kijana hajaoleka, lakini anakumbana na Goliath,
he is not married, but is facing Goliath, a warrior of the nation.
mshujaa wa Wafilisti.
But David, the young man, he understands this is just an enemy.
Lakini Daudi kijana tu alielewa huyu ni adui tu na nitakumbana na adui, maana alijua
And I will face the enemy. Because he knew God will do a miracle.
Mungu atafanya muujiza, Mungu atampigania.
God will fight for him. He faces Goliath.
Hatakumbana na Goliath.
Even the king tried to give him some ornaments.
Hata mfalme akampatia mavazi ya kivita, lakini Daudi akasema, sijazoea kuvaa hizi,
But David says, sijazoea kuvaanga hii. Watu watakuambia, tembeanga na mafuta, tembeanga na vifakio na vitambaa. Waambie kwamba sijazoea, nimezoea neno la Mungu.
sijazoea, nimezoea neno la Mungu.
Neno la Mungu linasema namna gani? Put on the armors of God.
Zivalieni silaha za Mungu.
And when you look on the armors of the Lord, there is no oil there, there is no bunduki there, there is no pistol there, there is no stones there, there is no murmuring there.
Na unapotazama silaha za Mungu, hatuna mafuta pale, hatuna bunduki pale, hatuna pistol pale, hatuna mawe pale, hatuna kunung'unika pale.
But the Bible says, wear the helmet of
Lakini Biblia inasema Kuvaeni chapeo ya wokovu.
When you are saved, you are protected.
Unapookoka umelindwa.
You understand the word of God.
Unaelewa neno la Mungu?
The Bible says
Biblia yasema
Joshua went and fought the Amalekites.
Yoshua alienda akapigana na Waamaleki,
But you need to understand on the other side, Moses was in the mountain.
lakini unapaswa kuelewa upande ule mwingine. Musa yuko pale milimani, yeye ni mwanadamu,
He is a man. He got tired.
alichoka, na Biblia inasema
And the Bible says, when he reduces his hands down,
wakati alishusha mikono yake chini,
the Amalekite prevailed.
Waamaleki walipata ushindi, na alipoinua mikono yake
And when he raises his hands, the Israel prevailed.
Waisraeli walipata ushindi.
What was happening here?
Nini ilikuwa inatendeka hapa?
It comes a time into your life when you stop praying, when you stop reading the word, the enemy will always prevail.
Inafika wakati maishani mwako unapoacha maombi, unapoacha kusoma neno, adui atashinda.
And Jesus says, when the men slept,
Na Yesu anasema wakati watu walipolala, adui alitokeza akapanda pale mbegu.
the enemy came and planted tares into the field. So don't sleep in your salvation.
Kwa hivyo wale wanalala katika wokovu, adui anawaangalia kila wakati.
The enemy is watching all the time. He will come and plant tares in your life. He will come and plant what's not good in your life.
Atakuja akuvamia maishani mwako, atakuja apande magugu maishani mwako.
The Bible says, when they slept, the Satan always attacked.
Biblia inasema walipolala, shetani pia alivamia.
Satan is watching your life.
Shetani anatazama maisha yako, shetani anatazama wokovu wako, ili unapolala na ukutane kanisani, ukose katika ushirika, ukose katika maombi, shetani atakuvamia.
Satan is watching your salvation. And when you sleep, when you miss the church, when you miss the fellowship, when you miss prayer time, Satan will also attack. Inafikanga wakati unapokosa kuomba, shetani anakuvamia na unashangaa, ni jana tu sijaomba, hiyo siku nanyongwa na mapepo usiku. Because the Bible says, when the hands of Moses
Kwa sababu Biblia inasema wakati mikono ya Musa
was tired, the Amalekites prevailed.
ilipokuwa imechoka, Waamaleki walishinda.
What shall I do when the enemy attack?
Na nitafanya nini adui anaponivamia?
You need to raise your hands, because the Bible says, raise your holy hands before God, and he shall give you the victory.
Unahitaji kuinua mikono yako, maana Biblia inasema inueni mikono yenu takatifu mbele za Mungu, naye atawapa ushindi.
Don't murmur because of the challenges.
Usinung'unike kwa sababu ya changamoto.
Philippians chapter 4 verse 13.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
The Bible says, I can do all things through Christ who strengthens us. Joshua was strengthened by the word of Moses.
Joshua alitiwa nguvu na neno la Musa,
And Moses was strengthened by the word of God.
naye Musa alitiwa nguvu na neno la Mungu.
And when Moses was in the mountain, he knew they can do all things.
Na wakati Musa yuko pale mlimani, alijua wanaweza kufanya yote, waweze kupigana na adui, waweze kushinda adui, watapokea ushindi, maana wewe walijua neno la Mungu ni haki.
They can fight the enemy. They can defeat the enemy. They will receive the victory because they knew the word of God was true. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says,
Neno la Mungu linasema,
but Moses' hands became heavy,
na mikono ya Musa ikachoka,
and they took stones and put it under him
wakachukua mawe wakaweka chini ya mikono yake, na akaweza kuketi.
and sat on it.